DONALD TRUMP amshambulia Papa Leo. Mzozo mpya umeibuka kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani toka Vatikani Papa Leo 14. Mzozo ambao umewashangaza wengi wakijiuliza imekuwaje Trump anzishe mvutano na Papa Mtakatifu. Hii ni Mseto Media, kisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Rais wa Marekani Donald Trump amemjibu Papa Leo 14 kwa kumuita mdhaifu kufuatia kauli ya Papa Mtakatifu aliyoitoa hivi karibuni ya kumtaka Rais Trump amalize vita vinavyoendelea dhidi ya Irani, Israeli na Marekani. Trump kupitia mitandao yake ya kijamii amemjibu Papa akisema kama yeye asingekuwa rais wa Marekani basi Papa Leo 14 naye asingekuwa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani, akisema kanisa hilo lilimchagua Leo kuwa papa sio kwa sababu ana sifa kuliko wengine, bali ni kwa kuwa ni Marekani na walidhani watamtumia yeye kumshughulikia Trump. Rais Trump amesema, simtaki papa ambaye anamkosoa rais wa Marekani kwa sababu mimi ninafanya haswa kile nilichochaguliwa kwa kishindo kikubwa kufanya, kuweka rekodi ya chini kabisa uhalifu na kuunda soko la hisa kubwa zaidi katika historia. Papa Leo anapaswa kushukuru kwa sababu kama kila mtu anavyojua, yeye alifanya kila mtu akapigwa na mshangao. Hakuwepo kwenye orodha yoyote kuwa papa na aliwekwa huko na kanisa kwa sababu yeye ni Marekani na walidhani hiyo ndiyo njia bora ya kushughulika na Rais Donald Trump. Kama mimi nisingekuwa Ikulu leo, asingekuwa Vatican Papa Leo. Kwa bahati mbaya, udhaifu wa Leo katika uhalifu, udhaifu katika silaha za nyuklia, mimi haunifai na ipo wazi na haiondoi ukweli kuwa yeye Papa Leo hukutana na wanaomuunga mkono Obama kama David Alexander Luza katika mrengo wa kushoto, ambaye ni mmoja wa wale waliotaka waumini wa kanisa na maofisa wa kidini wakamatwe. Leo alipaswa kujirekebisha kama papa, atumie akili ya kawaida, aache kuhurumia watu wazito wa mrengo wa kushoto na ajikite kuwa papa mkubwa, sio mwanasiasa. Hii inamuumiza sana yeye na muhimu zaidi, inaumiza kanisa Katoliki. Baada ya Trump kusema hayo, naye Papa Leo akamjibu kwa kusema hana hofu yoyote kumkosoa rais wa Marekani Donald Trump, akisisitiza kuwa jukumu lake si siasa bali kuhubiri amani. Akizungumza akiwa ndani ya ndege alipokuwa akielekea nchini Algeria, Papa Leo amesema wazi kuwa hataki kuingia kwenye mijadala ya kisiasa na Trump licha ya mashambulizi ya maneno kutoka kwa rais huyo. "Mimi si mwanasiasa na sitaki kubishana naye, niko hapa kuzungumzia Injili," amesema, huku akisisitiza kuwa ataendelea kupaza sauti dhidi ya vita, akieleza kuwa dunia imejaa mateso na vifo vya watu wasio na hatia na kutoa wito kwa viongozi wote wa dunia kumaliza migogoro na kuweka mbele maridhiano. Ameongeza kuwa hana hofu ya utawala wa Trump, akisema kuwa atasimama imara kutetea ujumbe wa Injili kwani ndicho alichoitiwa. Wakati huo huo, viongozi wa kanisa Katoliki nchini Marekani wamelaani kauli za Trump akisema Papa si mpinzani wake wa kisiasa bali ni kiongozi wa kiroho anayesimamia ukweli. Hii kwa mara ya kwanza imetokea kwa rais kuzozana na Papa Mtakatifu, kitu ambacho kimewashangaza wengi, huku wengi wakitaka tahadhari zaidi kwa Papa kufuatia matukio ya mashambulizi ya mara kwa mara anayofanya Donald Trump. Hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.